Jeshi la Urusi limeendeleza mashambulizi makubwa huko nchini Ukraine katika mipango ambayo Rais wa Urusi Vladimir Putin anasema ni kuhakikisha ama ni Ukraine kutaka kuendeleza vita hivyo ama kukubali kuachana na mpango huo, kwa kuzingatia namna ambavyo Rais wa Marekani Donald Trump ameangazia jinsi ya kumaliza vita hivyo. Katika kipindi hiki Urusi inaendeleza mashambulizi makubwa, mashambulizi hatari zaidi kulingana na waandishi wa habari wa maeneo hayo. Urusi imefanya mashambulizi makubwa zaidi ambapo wakati huu imeharibu mfumo wa umeme katika taifa hilo la Ukraine, ambapo zaidi ya watu milioni 1 wanaishi bila umeme katika mikoa mbalimbali nchini Ukraine baada ya mashambulizi hayo makubwa yaliyofanywa na jeshi la Urusi. Mikoa kadhaa ya Ukraine imevumilia usiku wa mashambulizi ya ndege zisizokuwa na rubani na makombora ya Urusi yaliyolenga miundombinu ya nishati ambayo yameacha zaidi ya kaya milioni 1 bila umeme kulingana na Wizara ya Mambo ya Ndani. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amesema Urusi imetumia zaidi ya ndege 450 zisizokuwa na rubani na makombora 30 na kwamba zaidi ya vituo 10 vya raia vimeharibiwa vibaya. Ni muhimu kwamba kila mtu sasa aone kile ambacho Urusi inafanya, kila hatua anayochukua katika ugaidi dhidi ya watu wetu na mashambulizi yao yote. Kwa maana hii sio juu ya kumaliza vita, Zelensky alisema. Mashambulizi hayo yamejeruhi raia kadhaa na kuacha maeneo mengi bila maji, mamlaka za kikanda zimesema. Waziri wa mambo ya ndani Ihor Klimenko alisema mashambulizi hayo yameleta pigo chungu kwa sekta ya nishati ya Ukraine, huku mikoa ya Odessa na Mykolaiv ikiathiriwa vibaya. Urusi imesema kwamba imefanya mashambulizi hayo katika kile inachokiita operation maalum ya kijeshi, kwamba inaendelea na sasa katika kipindi cha baridi kali wameona njia pekee ni kuharibu mifumo ya umeme katika taifa hilo, hasa wakisema wanaharibu mifumo ya umeme katika maeneo ya kijeshi. Huo ndio mpango ambao unafanywa na Urusi, lakini hatua hii inapelekea raia wengine wasiokuwa na hatia kuingia katika mkumbo huo. Mashambulizi hayo yanakuja wakati mjumbe maalum wa rais wa Marekani wa Donald Trump Steve Witkoff akikutana na Zelensky na maafisa wa Ulaya huko Berlin, ambapo walifanya mazungumzo katika kuendeleza mpango wa kusitisha vita ulioanzishwa na rais wa Marekani Donald Trump. Urusi imezingatia kulemaza miundombinu ya nishati ya Ukraine wakati wa msimu wa baridi unapoanza na inaweza kulenga shabaha zaidi katika miezi ya hivi karibuni kwa kurusha mchanganyiko wa mamia kadhaa ya makombora na makombora kwa wakati mmoja. Huko Odessa, lengo lilikuwa ni vifaa vya bandari na nishati. Urusi ilipiga bandari ya Odessa na kusababisha moto katika vifaa vya hifadhi ya nafaka, ilielezwa taarifa hiyo na Alexei Kuleba, naibu waziri mkuu wa Ukraine na waziri wa maendeleo ya jamii katika eneo hilo. Kampuni kubwa zaidi ya umeme nchini Ukraine, DTEK, ilisema vituo 20 vya umeme vimeharibiwa katika eneo la Odessa. Video iliyotolewa na DTEK ilionyesha wafanyakazi wakianza kuondoa vifusi kwenye eneo hilo, mojawapo ya vituo vya umeme vilivyogongwa kwa mashambulizi ya Urusi. Hata hivyo, inadaiwa kwamba mashambulizi haya yalianza mnamo weekend iliyopita Jumamosi, na mashambulizi yaliendelea zaidi katika maeneo ya Kherson na miji mingine, ambapo yameweza kuathiri zaidi ya wateja 140,000. Ugavi wa maji huko umepunguzwa hadi saa 4 kwa siku, wakati kazi za ukarabati zikiwa zinaendelea kulingana na maafisa wa eneo hilo. Katika eneo la Mykolaiv, meya wa jiji hilo Oleksandr Senkevich alisema mashambulizi hayo yalikuwa ni makubwa zaidi na katika mkoa huo katika siku za hivi karibuni, na kuongeza kuwa watu 5 walijeruhiwa vibaya. Hata hivyo, hadi sasa hakukuelezwa taarifa yoyote ya kifo. Endelea kutufuatilia mtazamaji, na usisahau kulike, kucomment, lakini pia kusubscribe channel yetu hii ili upate habari hizi kwa mapana hapa hapa The World News. Naitwa Damu Hussein.